Hassan Dilunga, Bernard Morrison, MK14 Bernard cheza kule sasa, Medie Kagere weka ndani, Shomari Kapombe na kwenda kutolewa nje na Zuberi Dabi, kona. Weka kona katika lango la Ruvu, anacheza Simba. Ah! Wekundu wa Msimbazi, Simba wanatangulia. Moshi Mumkin fi shauti al-awwalani, Simba wanatangulia katika uwanja CCM Kirumba. Mashabiki wa Simba katika jukwaa kuu wamesimama mara baada ya moto mkali kweli kweli katika lango la Ruvu Shooting cha CCM Kirumba. Tazama kona ya Bernard Morrison, ulikwenda kupigwa pigwa ule mpira.
Serge Pascal Wawa, Morrison baada ya kunyenyua, Serge Pascal Wawa anaonekana ndiye ambaye mtu wa mwisho aliogusa ule mpira.
SG Pascal Wawa cheza vizuri sana, pasi imepita ikina nakataa, unaondoshwa. Zuberi Dabi anachukua mpira ule, Bernard Morrison tena kwa Kibu Denis, Kibu Denis kamata! Oh! La Asad al-Ghaba, Simba wanatafuna mtu katika uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, mashabiki wa Simba. Pablo Martin, tiktaka inaonekana katika uwanja wa CCM Kirumba. Medie Kagere walicheza Ruvu wakapoteza mbele ya Bernard Morrison, ikawekwa mpira pale kwa Kibu Denis, akacheza Mohamed Makaka, yuko wapi? MK14 akaiweka kwenye net. Bao la pili.
Simba walitumia nafasi, Ruvu alikuwa kwenye umiliki baada ya kuchukua ule mpira, Morrison Kibu akaicheza. Medie Kagere alikuwa kwenye eneo sahihi zaidi ya walinzi, hawakusogea kumpa usaidizi Mohamed Makaka, na imekuwa rahisi mno kwa Medie Kagere.
Joash Onyango imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Muzamil Yasin Said Selemba, Muzamil weka tena kwa Kibu Denis, Kibu Denis wameshajaa Ruvu katika pembeni kule kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Kapombe! Kibu Denis! Kibu Denis! Wow. Message Simba 3-0. Rasta tu zilikuwa zinapepea kuonyesha kwamba wana Simba nawapa kile ambacho kimenifanya kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Simba anapachika bao la tatu kwa Simba, kama si kutetema katika uwanja CCM Kirumba. Tazama ilipigwa hivyo.
Shomari Kapombe aliweka Kagere kwa kisigino, Kibu Denis akaitumia nafasi ya dhahabu, yeye ndo alianzisha shambulizi, akamwekea Shomari Kapombe kwa kisigino na Kibu anaiweka kambani. Bao zuri lililopikwa
Rashid Juma, Zuberi Dabi kaiweka ndani tena ile Fazul Maganga. Maganga kwenda kucheza pira, nafasi kwa Ruvu, kwenda kuondosha pira Jonas Mkude.
kwa namna ambavyo wanasogea na kujaribu kutengeneza nafasi Ruvu Shooting
Haya, Shabani Msala. Oh! Wanapata bao la kwanza Ruvu Shooting. Wanapata bao la kwanza Ruvu. Elias Maguli, unaona kabisa kile ambacho walikuwa wanakitafuta Ruvu. Hiyo hapo.
kabisa. Elias Maguli akimalizia kwa mguu wa kushoto, mmoja wa washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania nyakati za nyuma, akiitumia nafasi. Ruvu Shooting wameonekana kwamba wanalitafuta na wamelipata.
Haya, Kibu Denis, Kibu anakata kona, Kibu Denis. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju penalty kwa Simba. Kibu Denis amelala chini ndani ya penalty box, alikwenda kucheza ule mpira, walinzi hao wa Ruvu kamweka chini Dennis Kibu. Tafsiri ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara ni mkwaju wa penalty. Tazama, alikuwa anakabiliana na Michael Masinda, hiyo hapo.
Alicheza miguu ya Kibu Denis, aliukosa mpira.
Haya ni Erasto Nyoni dhidi ya Mohamed Makaka. Waliwahi kucheza mikwaju ya penalty, lakini Erasto Edward Nyoni ni miongoni mwa wachezaji ambao kukosa mikwaju ya penalty ya klabu. Nyoni cheza Mohamed Makaka anapoteza mkwaju wa penalty. Edward Erasto Nyoni, penalty Erasto Nyoni.
Kibu Denis ilianzia hapa, yeye zidi alikwenda kucheza miguu ile Michael Masinda, Erasto Nyoni akaupeleka mpira taratibu na Makaka ameiona na kuisave. Kongole kwake.